Europe is, I'm friendly with all of them. I mean, I like all of them. I have no real enemy. I've had a couple that I didn't like over the years. I actually like the current crew. I like them a lot. And I know them very well. I know them really well. Some are friends, some are okay. I know the good leaders. I know the bad leaders. I know the smart ones. I know the stupid ones. You got some real stupid ones too. But they're not doing a good job. Europe is not doing a good job in many ways. They're not doing a good job.
I want to ask you about that.
They talk too much, and they're not producing. We're talking about Ukraine. They talk, but they don't produce. I think they're weak, but I also think that they want to be so politically correct. I think they don't know what to do. Europe doesn't know what to do. They don't know what to do on trade either. I mean, I look at a lot of the trade situation that's going on over there. It's a little bit dangerous, but Europe, they want to be politically correct, and it makes them weak. That's what makes them weak.
So how far would you go to take Maduro out of office?
Strategy. I don't want to say that, but
But you want to see him out?
his days are numbered.
Hiyo ni sauti ya rais wa Marekani Donald Trump ambaye alikuwa anafanya mahojiano na kituo fulani kule Marekani, na hapa akawachana vibaya kabisa viongozi wa Ulaya. Lakini japokuwa aliweza kusema kwamba viongozi wa Ulaya wengi wao ni marafiki zake, lakini pia akasisitiza kwa kusema kwamba anawajua sana kiundani, na anasema kwamba anajua vizuri kiasi kwamba anajua wale wazuri miongoni mwa viongozi hao, anajua wale wabaya na pia anajua wale wajinga pia. Sasa nikimnukuu kitu ambacho alikuwa amesema kwamba they are not doing a good job, kwa maana kwamba hawafanyi kazi nzuri kabisa, na anasema kwamba tatizo lao ni kwamba wanaongea sana na matunda ya kazi yao hayaonekani kabisa. Lakini anasema kwamba they are weak, kwa maana kwamba ni watu ambao wako dhaifu kabisa, na akasisitiza kusema kwamba kingine ni kwamba hawajui nini ambacho wanakitaka na hawajui nini pia cha kufanya. Alafu sema kwamba wanajifanya sana wako sahihi kisiasa, they think they are politically right. Sasa akasema kwamba wanajifanya wako sahihi kisiasa na hiyo ndio moja kati ya sababu ambayo inawafanya kuonekana dhaifu. Hii ni moja kati ya kauli ambazo amezitoa ambazo haijajulikana na haijaeleweka kabisa viongozi wa Ulaya na kwenda kuzichukulia vipi, lakini Donald Trump ni moja kati ya viongozi ambao huwaogopi kufunguka kabisa, chochote ambacho anahisi kukisema anakisema tu. Sasa kwa upande wake ni kauli ambazo zimeweza kupokelewa na hisia tofauti kutoka kwa raia, lakini pia viongozi, lakini pia Ulaya kiujumla. Viongozi wa Ulaya hajapata fursa kuweza kumjibu Donald Trump kutokana na matamshi yake ambayo ameyatoa kuhusiana na viongozi hao, kwa kuwaita sema kwamba ni marafiki zake na kusema kwamba their days are numbered, kwa maana kwamba siku zao zinakaribia tu. Sasa sijui nini kikubwa ambacho kimempelekea na kumsukuma Donald Trump mpaka kwenda kuwavaa viongozi wa Ulaya kusema kwamba ni dhaifu, kusema kwamba anawajua wale wajinga, anawajua wale wazuri na wale wabaya, lakini pia amepigia mstari swala la kusema kwamba hawafanyi kazi nzuri kabisa, ni katika kuwasifia kwenye kazi, sema kwamba hawafanyi kazi nzuri, lakini mwisho wa siku pia hawajui wanachokitaka, lakini pia wao ni dhaifu. Na maoni gani kuhusiana hili ambalo amelisema Donald Trump, rais wa Marekani? Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.